Heshima yangu na utu wangu, mbona kama hizi shida zinanifanya niwe mtumwa? Nimekuwa kama ndege niliyenaswa kwenye mtego wa muwindaji. Ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Nikifikiria bibi alivyonambia, kajitume mjukuu wangu, mwenyewe hali yetu naijua. Sasa mbona nakata tamaa?
Janet, nimekuletea zawadi mama, eh? Nataka uamini kama nakupenda. Yaani mshahara wa kwanza tu, eh? Wa kwanza. Nimekununulia kitu kizuri kabisa, kitu safi. I say. Yaani sio basi mtoto mzuri jamani. Hey, Janet. Janet.
Yeah, yeah, yeah. Ooh, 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 ooh,
Eh? Janet. Sasa unasikia boss. Hili swala Janet anatokea kule kwetu. Si unajua? Kwa kuwa anatokea kule kwetu, nilikuwa nimemletea hii kitu hii ili ampelekee bibi yangu. Bibi yangu mimi ni Sharubaro. Sharubaro anapenda sana kujichatua. Mbona bosi unanikazia jamani? Unasikia bosi? Kwa hiyo nilikuwa namuita ili nimpe hii kitu, sawa? Apeleke kule. Lakini sasa ndio hivyo umetokea wewe. Umesikia bosi? Kwa hiyo ni hivyo. Ni hivyo.
Adam, nimekusikia muda mrefu niko humu ndani.
Naam.
Wewe umemuita Janet na kutaka kumpa zawadi na umepiga sana kelele.
Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie, acha hiyo tabia unayotaka kuifanya. Huyu mtoto wa watu ni mtu mwenye heshima zake, na isitoshe amekuja katika nyumba ya heshima. Sasa vitu gani vya namna hiyo unavifanya? Tabia hii isijitokeze tena tena, iwe mwanzo na mwisho. Kama utaendelea na tabia yako hiyo, utaikosa kazi.
Ah, bosi.
Nenda kazini bwana.
Sawa.
Kajitume mjukuu wangu, mwenyewe hali yetu naijua. Sasa mbona nakata tamaa? Yanipasa nivumilie, ndoto yangu niitimize. Kila hatua ninayopiga, Mungu wangu nisimamie, malengo yangu niyafikie. Yeah, yeah, yeah.
Asante. Asante sana. Yaani wewe, aise. Sina boti hayo kabisa jamani. Sina boti.
Taratibu.
Takunywaje maji taratibu niliyoletewa na mrembo kama wewe? Hmm? Na ulichonichanganya zaidi ni kupiga hii goti hii. Sijawahi kufanyiwa vitu kama hivi. Nilikuwa nakusifia hapa nyuma tu kidogo ambapo ulikuwa huko. Nilikuwa nakusifia nasema
Adamu, acha masiara.
kweli, nilikuwa nakusifia nasema huyu mtoto ni vitu vyangu.
Huyu mtoto ndiye wa kuweka ndani, unayemtuma maji analeta na anapiga goti. Ndiyo maana niko najipanga ili nikutongoze kidogo. Sawa, nyumbani na gedegede gunia hizi tano tano zinanifaa kabisa kuishi na wewe mrembo.
Adamu, hapo unanipanga Adamu.
Kweli mtoto mzuri mara kage Mungu. Sasa haina shida, haya maji kwa hiyo
Adamu, nishakuzoea bwana utani wako.
ni sawa, ni sawa tu, uko sawa.
Una matani baadaye.
Hey. Maringo yake na mwendo vinanichosha, nifanye nini ili apate tulia? Nachoka kabisa. Kinachonishinda. Watoto wazuri duniani wapo jamani, watoto wazuri duniani wapo. Huyu mtoto nishasema namchukua, namchukua kwa vyovyote.
Mr. Paul, nipe taarifa.
Vijana wako wamehukumiwa na wamehukumiwa miaka 30.
Unasemaje?
Wamehukumiwa miaka 30.
Oh, shit. Vipi? Hakimu Mahuna alikuwepo?
Hapana.
Sina wa kunitetea, sheria niloitegemea kwenye maji inaelea. Hey,